Hii hapa ni video ambayo imeleta hisia kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na video hii ilikuwa inamuonyesha Zari akiwa pale mbele pale anajirekodi vizuri kabisa na alikuwa hana hili wala lile, lakini baadaye anaona mtoto wake anakuja kwa kasi sana na alikuwa analia, na Zari akamuuliza, mwanangu unalia nini? Huyu ni Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Alikuwa anaenda pale analia, na Zari alikuwa anahitaji kutambua kwamba Nillan alikuwa analia nini, na Nillan alichosema, alisema kwamba analia kwa sababu amemmisi sana Diamond Platnumz ambaye juzi alikuwepo pale ndani, na mara nyingi sana msanii Diamond Platnumz akienda nyumbani kwa Zari huwa hachukui muda mrefu sana kuenjoy na watoto wake na vitu kama hivyo. Ndio maana akiondoka tu pale lazima watoto wake walie. Hata hawa watoto kwa mfano wakija Tanzania hapa, mara nyingi sana pale ambapo wanaachana hawa watoto pamoja na msanii Diamond Platnumz, lazima watoto hao wapate uchungu, walie na vitu kama hivyo, kwa sababu wanakuwa wanapata muda mchache sana kuonana na baba yao. Ndio maana watu wengi sana jana kwenye comments pale chini wanasema, jamani, mtu yeyote ambaye aliachanisha au alifanya Diamond Platnumz pamoja na Zari waachane, mtu huyo tunamlaumu sana, kwa sababu anawakosesha watoto hawa raha, na watoto hawa ilibidi sasa hivi wao wanaenjoy vizuri kabisa na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa yote haya, asilimia kubwa ya Watanzania wanasema jamani, itabidi siku moja Diamond Platnumz pamoja na Zari waweze wakarudiana ili watoto hawa waweze kuishi vizuri kabisa. Sasa ishu nzima ya Shakibu, sasa Shakibu kutohitaji Diamond Platnumz kwenda pale nyumbani kwa Zari kwa sababu anakuwa na wivu na vitu kama hivyo. Msanii Diamond Platnumz amesikia maneno haya ambayo Zari pia alikuwa anaongea jana. Sasa alichokifanya Diamond Platnumz, licha ya kuona kwamba mtoto wake anaumia na alia na vitu kama hivyo, amesema ni bora akae kimya kwa sababu angeongea lolote Diamond Platnumz hapa lingeweza kuleta ugomvi mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi pengine Zari pamoja na Diamond Platnumz hawawezi kukaa nyumba moja kwa muda mrefu kwa sababu ya Shakibu na vitu kama hivyo. Hivyo Shakibu ni kama anamzuia sasa Diamond Platnumz asipate chance, asipate ile opportunity ya kukaa kwa muda mrefu na watoto wake. Na maneno mengi sana ambayo Zari ameongea jana, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Shakibu amemwongelea Zari kwamba hataki kabisa kuona Diamond Platnumz anasogea mule ndani na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz kwa jinsi alivyo mstaarabu ameona ni bora asimjibu Shakibu na asiongee lolote kuhusiana na hii issue ambayo Zari amelalamikia siku ya jana, kwa sababu Diamond Platnumz angeongea hapa ni kama angempa airtime Shakibu. Sasa hivi watu wengi wanampongeza sana Diamond Platnumz kwa maamuzi haya, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine na angeona ile video ambayo Nillan analia pale, angekuwa tayari ameshaongea kwa hasira. Lakini Diamond Platnumz amesema hapana, itabidi nimtulize huyu jamaa kwa kile kitu ambacho anahitaji, labda kama ni kiki na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz hajajibu lolote. Lakini kuna msemo mmoja unasema kwamba ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Kuna namna ambayo Diamond Platnumz anaweza kufanya ili aweze akamziba kabisa mdomo Shakibu na aweze kuwa na uhuru wa yeye kuonana na familia yake pale ambapo anahitaji kuonana na familia yake. Bana, tukutane hapo chini, utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili na situation nzima ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz, Shakibu pamoja na Zari. Lakini watu wengi wanasema ukimya wa Diamond Platnumz una maana kubwa sana, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine tayari angekuwa ameshamjibu Shakibu vibaya, au tayari kungekuwa kuna ugomvi hapa. Basi nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako, nikushukuru na uwe na siku njema.